Him. And I will loose the loins of king to open before him the two linked gates, and the gate shall be not shut. Verse 1.
Isaya 45 mstari wa kwanza inasema hivi: haya ndiyo Bwana amwambiayo Koreshi masihi wake, ambaye nimemshika mkono wake wa kiume ili kutisha mataifa mbele yake, nami nitalegeza viuno vya wafalme ili kufungua milango mbele yake, hata malango yatafungwa.
Verse number 2. I will go before thee and make the crooked place straight, and I will break in pieces the gates of brass, and cut in sunder the bars of iron. Verse 2.
Nitakwenda mbele yako, nitakwenda mbele yako na kupasawazisha mahali palipo paruza. Nitavunja vipande vipande milango ya shaba na kukatakata mipango ya chuma.
I will give thee the treasure of darkness and the hidden riches of secret places, that thou may know that I, the Lord, which calls thee by name, am God of Israel.
Nami nitakupa hazina za giza na mali zilizofichwa za mahali pasiri. Upate kujua ya kuwa nami ni Bwana nikuitaye kwa jina lako, na Mungu wa Israeli.
Thank you, my wife. God bless you. Verse number 4. For Jacob my servant's sake and is ukitumika na mke wako kuna kuwaga na majaribu. Baba, verse number 4. For Jacob my servant's sake and Israel my elect, I have even called thee by name. I have summoned. I'm sorry, our mwombaji wetu Metro. Umechelewa siku hizi kwa huduma yako. And I as a pastor siwezi vunja order ati nianze alafu nikupatie. Si poa. Verse number 5, the last verse.
Verse number 4.
Verse number 4. For Jacob my servant's sake and Israel my elect, I have even called thee by thy name. I have served thee through thou hast known me. Please read verse 4.
Kwa ajili ya Yakobo mtumishi wangu na Israeli mteule wangu, nimekuita kwa jina lako, nimekupa jina la sifa, ijapokuwa hukunijua.
The last verse 5. I am the Lord, and there is none else there. There is no God beside me. I give thee, though thou hast not known me. The last verse 5.
Mimi ni Bwana, wala hapana mwingine zaidi yangu. Mimi hapana Mungu. Nitakufunga mishipi, ijapokuwa hukunijua.
Tonight I want to speak about the hand of God.
Leo nataka kuzungumzia mkono wa Bwana.
And remember, whenever you hear the hand of God mentioned,
Kumbuka unaposikia mkono wa Bwana ukitajwa,
the hand of God stands for the help of God.
mkono wa Bwana unasimamia kusaidiwa.
When you hear the word of God, the hand of God, it stands for the help of God.
Ukisikia mkono wa Bwana ukitajwa, inasimamia kusaidiwa na Mungu.
The Lord was speaking to his son, anointed Cyrus.
Mungu alikuwa anazungumza na mtumishi wake Cyrus.
And he was telling Cyrus that I will help you.
Alikuwa anaambia Cyrus atamsaidia.
I will hold you with my right hand of righteousness.
Nitakushikilia na mkono wangu wa kiume mtakatifu.
When God decided to help a man or a woman,
Mungu akiamua kusaidia mwanamume ama mwanamke,
what God does is stretch forth his hand
Mungu huwa ananyosha mkono wake
to assist you because he know by your effort you can do nothing.
Ananyosha mkono wake kukusaidia kwa maana anajua kwa nguvu zako hauwezi lolote.
Kuna mtu amesimama kwa mlango, tafadhali kama unaingia. The hand of God is the hand to help us,
Mkono wa Mungu ni mkono wa kutusaidia, Wa kutuokota.
to pick us. He knows that we have no power.
Anajua hatuna nguvu,
We don't have any power for our own.
hatuna nguvu zetu wenyewe.
So Lord God has to intervene in our case.
Mungu lazima aingilie mambo yetu.
So God was speaking this to Cyrus, his anointed.
Mungu alikuwa anazungumza haya kwa mtumishi wake Cyrus.
And he was telling Cyrus that my hand will hold you,
Alikuwa anamwambia mkono wangu utakushikilia,
and I will go before thee and make the crooked ways straight.
nitaenda mbele yako na nifanye njia ambazo haziko sawa ziwe sawa.
When you hear God speaking about the crooked ways,
Ukisikia Mungu akiongea kuhusu mambo yasiyo sawa,
they stand for resistance.
inaongelelea vizuizi.
You are trying to break through, but there are a lot of obstacles ahead of you.
Unajaribu kupenya, lakini kuko na vizuizi mbele yako.
So the Lord was telling his servant, I will go before thee, and I will make the crooked place straight,
Mungu alikuwa anaambia mtumishi wake, nitakutangulia na nitafanya njia ambazo haziko sawa ziwe sawa,
and I will break them in pieces.
na nitavunja-vunja vipande.
So when the help of God come upon you,
Wakati msaada wa Mungu unakuja juu yako,
whatever seems to be mountain ahead of you,
chochote kinakaa kama mlima mbele yako,
God will make it easy for you to climb.
Mungu anafanya iwe rahisi kwako kupanda.
And tonight I declare in the name of Jesus
Na leo nasema kwa jina la Yesu,
that the power of God will come upon you, and you will receive power that will enable us.
nguvu za Bwana zitakuja juu yako na utapata nguvu, itakusaidia
Even this church of Mountain of Hope, I know we need the help of God.
hata ili kanisa la Mountain of Hope. Tunahitaji msaada wa Mungu.
We cannot succeed in anything here
Hatuwezi faulu kwa jambo lolote
unless God is involved.
kama Mungu ataingilia,
Unless the hand of God is involved.
kama mkono wa Mungu haujaingilia.
And this night I pray for everybody here
Jioni ya leo naombea kila mmoja,
that the hand of God to help you will come upon you.
mkono wa Mungu wa msaada uje juu yako,
The hand of God to push you to another level.
mkono wa Mungu wa kukusukuma level hiyo ingine, mkono wa Mungu kubeba hii huduma
The hand of God to carry this ministry will come upon everybody here.
itakuja juu ya kila mmoja wenu.
The hand of God to carry me, Pastor Nyaga, tonight will come upon me.
Mkono wa Mungu kubeba mtumishi wa Mungu itakuja juu yako jioni ya leo.
The Bible says that he will break in pieces the gates of brass. Hizo malango, the gate of brass.
Atavunja hizo malango za chuma,
He will break in pieces and cut it asunder and bars of iron. Verse number 3. And I will give thee the treasure of darkness. Nitakupea mali tu, iite hivyo. I will give you the treasures of darkness.
nitakupatia utajiri wa dunia.
Thank you. I will give you treasures. God is about to give us treasures of darkness.
Mungu ako karibu kutupatia utajiri.
Wa mataifa au wa mataifa au wanalinga na mapesa huko hata hawezi enda church. Mungu anasema I will give you the treasures. Maana wengine watakuwa wanapigwa na mavitu huko, wanakuja kufunguliwa hapa, wanakuja na sadaka na waambia lazima muinue madhabahu. I will give you the treasures of darkness.
I'll give you the riches of the land.
Si nimesema hivyo kweli? Yes, thank you. Hivyo unafanya nafurahia hivyo sana, ndivyo mtu anaanza. I will give you the treasures of darkness and hidden riches of the secret places.
Nitakupatia utajiri ulio katika mahali pa fiche,
Things that you are not aware of.
vitu ambazo haujui.
Some people you don't think they can buy you a plot.
Watu wengine hujui kama wanaweza kukupatia shamba,
They are just there, but you cannot see them. They are in secret places.
wako tu lakini huwezi waona, wamejificha,
They are waiting for us.
wanakungojea.
I'm telling you in the mighty name of Jesus, this year 2026, the hand of God will carry us.
Nakwambia kwa jina la Yesu, mwaka wa 2020 mkono wa Bwana utakubeba, mkono wa Bwana utakubeba.
The hand of God will carry you. Mark the days of your disappointment are over.
Weka alama, siku yako ya kufadhaika zimefika mwisho.
Verse number 4. For Jacob my servant's sake. Kwa sababu ya mtumishi yako Yakobo. For Jacob my servant's sake,
Kwa sababu ya Yakobo mtumishi wangu
and Israel my elect,
na Israeli waliochaguliwa,
I have even called thee by your name.
nimewaita kwa jina lenyu.
God today will give you original identity. There are people who knew you by mistaken identity. Mama wa Mkoba. There are people who knows you by mistaken identity.
Kuna watu ambao wanakujua kwa majina ambayo hayastahili.
But God said today, He is going to give us true identity.
Mungu anasema atakupatia jina linalostahili.
He is going to give, after giving you all these riches,
Akikupatia utajiri wote, jina lako litabadilika,
your name will change. Your identity will change.
maisha yako yatabadilika,
People will know you with another name.
watu watakujua na jina tofauti, hawatakuita omba omba,
They will no longer call you a beggar. Thank you, Omba Omba. Nilikuwa nangojea huyo. They are not going to call you any longer Omba Omba. They will call you with the honor, respective name. Sir, can I see you in your office? Wengine watakuitaga apostle, sir, can I see you?
hawatakuita na heshima,
They are not going to call us with a miserable names again.
hawatakuita na majina ya huzuni tena.
The Bible says in the book of Chronicles,
Biblia inasema kwa kitabu cha
Jabez was more honorable than his brothers.
Jabezi alikuwa anaheshimika kuliko ndugu zake,
But his mother gave her a mistaken name, miserable name.
lakini mama yake alimpatia jina la uchungu.
But when God changes his name,
Lakini Mungu alipobadilisha jina lake, maisha yake
his life changes forever. The Lord who changes the name of Abraham, the Lord who changes the names of people, who changes names from nothing to something.
Mungu aliyebadilisha jina la Abrahamu, Mungu anayebadilisha kutoka kwa kukosa na kuwa kitu, leo ndio Mungu wetu.
Tonight is our God. I want you to stand on your feet now.
Nataka usimame kwa miguu yako.
We are going to claim these blessings by prayer.
Tunaenda kudai baraka kwa maombi.
You tell God, change my identity.
Ambia Mungu abadilishe jina lako jioni.
Change my identity.
Badilisha jina lako.
Tonight, change my identity.
Jioni ya leo badilisha jina lako.
Change my identity, my Father.
Badilisha jina lako.
Lift up your holy hands before God and begin to worship and tell God, change my identity.
Inua mikono yako mbele za Bwana.
Change my